Tunashukuru sana tena katika asubuhi hii. Asante sana, tunawakaribisha watu wa Mungu katika YouTube yetu ama channel yetu ya End Time Gospel Ministries. Karibuni kila mmoja. Tunapowakaribisha na unapoendelea kujifundisha na kufuatana na msururu ya mafundisho katika Biblia takatifu yake Mwenyezi Mungu. Ninashukuru maana tumeendelea kuzungumza mengi na tukaangalia kuhusu uimbaji. Somo lililopita katika Danieli 3 tukaangalia uimbaji kutumika jinsi isivyostahili. Lakini leo hii nataka tena kukuelekeza katika mada ya leo kabla hatujafanya maombi. Mada ya leo inasema hivi: uaminifu hata kama matokeo ni mbaya. Uaminifu hata kama matokeo yana changamoto. Basi ukisoma Timotheo wa kwanza 2:1, Biblia inasema vizuri, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote. Hivyo wapendwa, ningependa mpendwa mtazamaji na msikizaji, tuchukue muda huu kwa ajili ya maombi, ndiposa tuanze katika mafundisho. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu ishiye patakatifu mbinguni, utukuzwe na kuhimidiwa milele na milele. Asante maana umekuwa mwema, umetujalia tena tujifundishe Biblia. Asante, shikilia mashini zinapoendelea kuchukua kamera hii. Hebu jina lako litukuzwe. Nami pia nijalie unipe sauti, na zaidi ya yote uniongoze katika Biblia tunapoendelea kupekua kwa kila jambo. Jina lako litukuzwe na kupewa sifa milele na milele. Asante maana wewe ni mwema, na tunashukuru maana umetujalia neema. Bariki wanaosikiza na kufuatana na mafundisho haya, bariki wanaotazama. Jina lako litukuzwe katika siku zote za maisha yao. Asante maana umetujalia neema, na asante maana umesikia maombi na kujibu. Ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata na kuamini, amina. Asante, asante sana. Ningependa kuzidi kuwakaribisha katika fundisho la leo, mada yetu ikiwa uaminifu, haijalishi uaminifu hata kama matokeo ni mabaya, uaminifu hata kama kuna changamoto. Hivyo wapendwa, ninakaribisha, ndiyo mada yetu ya leo, na ikituelekeza katika kitabu cha Danieli sura ya 6. Safiri nami polepole uelewe kuhusu uaminifu hata kama kuna changamoto, uaminifu hata kama matokeo ni mabaya, kuna ushindi ikiwa utamwamini Kristo. Basi tuingie katika Biblia, kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 aya yake ni ya kwanza. Kumbuka Biblia inasema vizuri, unaposoma Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24. Tumeisoma katika episode zetu za awali ya kwamba Mathayo 24:14 inasema kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sikiliza, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hivyo kusudi na lengo kubwa la Wakristo ni kwamba tuhubiri injili kote. Tukishahubiri kote, ndiposa ufalme wake uje. 15 hiyo 24:15 Mathayo inasema kwamba 15 inasema kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo lile chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye anafahamu. Narudia kipengele hicho 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye nafahamu. Hivyo Yesu anaelekeza watu wake ya kwamba ili wapate kuelewa wasome kitabu cha Danieli ndiposa waelewe, na ndiposa na kuchukua katika mwendo wa aste aste katika Biblia tupate kuelewa kwa upole na kwa uzuri jinsi ambavyo Mungu anataka tupate kuelewa. Safiri nami katika Danieli 6, Danieli 6 aya yake ya kwanza ukiteremka. Biblia takatifu inasema hivi, rafiki yangu: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Sikia, Dario alikuwa ni mfalme wa Dario alikuwa ni mmoja wao. Baada ya ufalme wa Babeli kuanguka, kuna kile ambacho ilichofanyika.
Mwaka wa 605 ufalme wa Babeli inaanza ikiongozwa na mfalme Nebukadneza. Inaposonga mpaka mwaka wa 539 BC ama kabla ya Kristo kuzaliwa, ufalme wa pili unaingia ulioongozwa na Dario na Koreshi, kulingana kitabu ama kulingana na mujibu wa kitabu cha Danieli sura ya 5 aya yake ya 28. Naomba nisome pale kwa ajili ya ukumbusho. Danieli sura ya 5 aya yake ya 28. Biblia Takatifu inasema hivi. Wacha hata nianzie 25 ndiposa ipate kutupatia mwelekeo mwema. Danieli 5:25 mpaka 28. Biblia Takatifu inasema hivi: na maandiko yaliyoandikwa ni haya, Mene Mene Tekeli na Peresi, na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. 28, Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Oh, kumbe baada ya ufalme wa Nebukadneza kuanguka, waliopewa, na ilianguka kwa nini? Ilianguka kwa sababu ya kunywa pombe. Kulikuwa na Belshaza, mfalme Belshaza alikunywa pombe, akanywa pombe, akanywa pombe mpaka akalewa. Walipokunywa pombe akaingia na kutumia vyombo vitakatifu vya hekalu. Baada ya kutumia vile vyombo vitakatifu, ndiposa kitanga cha mkono kikaandika ukutani, Mene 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 Tekeli na Peresi. Kilichoandika uliposa wakatetemeka na wakaanza yani akatetemeka akaingiwa na wasiwasi. Kwa njia nyingine, ndiposa ufalme wake ukakwisha, ufalme wa Wamedi na Wajemi ndiposa ukaingia. Na ndiposa leo hii katika sura ya 6 tunamsoma kuhusu Dario, na hata pamoja zaidi ukienda kwa chini utapata mtu anayeitwa Koreshi. Ninataka tuichunguze katika Biblia, na ndiposa ninataka nirudie pale tukisoma. Nilijaribu kutoa katika kuingisha katika historia, maana tuliangalia Biblia ni historia, lakini pia historia ya Biblia ni ya hakika na ni ya kweli. Hivyo tunapojifundisha historia ya Biblia ni ya hakika, na mwanzilishi wa historia hii ni Mungu mwenyewe, na inadhihirika hata duniani hata kwa sasa mpaka Yesu atakaporudi. Basi tusafiri na safiri nami polepole. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya wafalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Sikiliza, akaweka juu yao maliwali 120 akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mfalme hakutaka kukadiria hasara. Kwa nini? Alitaka asikadiria hasara. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kila kwa mfano, kila hata duniani kwa sasa, tukirudi katika dunia ya sasa, hakuna kiongozi wa nchi yoyote anayetaka kuibiwa. Hakuna kiongozi wa nchi yoyote anayetaka hasara. Kila kiongozi anatamani wale cabinet secretaries ama mawaziri, anatamani wengi wao wawe waaminifu. Mfano katika nchi yetu ya Kenya kuna cabinet secretaries, anataka katika hiyo idara watu wawe ni waaminifu, na ndiposa ikampendeza akaweka kati yao watu watatu kati yao 120, watu ambao anaona ya kwamba watapiga hesabu wasimfanye asipate hasara. Inaendelea kusema hii fungu la 3, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Oh, kumbe sikiliza, Danieli alikuwa na roho bora. Sikia rafiki yangu, Danieli alikuwa na roho bora. Roho bora ilikuwa ndani ya Danieli, na ndiposa leo hii roho bora, maana ilikuwa ndani yake, alipata sifa kuliko maliwali wale wakubwa watatu kati ya wale wengine. Danieli alikuwa na sifa zaidi, na Mungu apewe sifa siku zote. Kwa nini sema maneno haya? Akawa na sifa maana aliyokuwa na roho bora. Mtumishi wa Mungu akiwa pale Akiwa wamesimamia na wale wengine, akawa mwaminifu. Kumbuka Danieli hakuwa mwanasiasa, lakini Danieli alikuwa administrator. Administrator ni sawia na ma cabinet secretaries, yani ambaye tunaona kwa nje wanaitwa CS katika nchi ya Kenya kwa sasa. Akawa mwaminifu, akasimama, na ndiposa sifa zikawa mingi. Lolote alilolisema sifa zikamiminika. Sikia, wakati mwingi kuna hatari wakati sifa zinapomiminika kwa mtu, zinapomiminika kwa mtu aliye na roho poa, roho safi kwa Mungu, kuna hatari, lakini utazielewa kwa sasa na kwa pole pole utashika upate kuelewa. Andiko takatifu linaendelea kusema, wapendwa, ya kwamba alipata sifa kuliko wakubwa wale maliwali na roho, kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake, na mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Akawa mkubwa licha ya kwamba walichaguliwa watatu, tena akawa mkubwa kusimamia hao maliwali 120, akawasimamia kwa sababu gani? Roho bora ilikuwa ndani yake. Shika hiyo point. Roho bora ilikuwa ndani yake. Kuna Wakristo ambao roho bora haipo ndani yao. Sikia, naendelea kusema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Sasa watu wakaanza kutafuta makosa, kuna watu wakaanza kutafuta visingizio, wakajaribu kutafuta njia na mbinu za kumung'oa ili aondolewe pale. Kumbuka huyu alikuwa ni Mwibrania au Myahudi. Kumbuka hiyo point, alikuwa Mwibrania au Myahudi, na ndiposa wanajaribu kumua. Walishangaa, how comes a foreigner, imekuwaje mtu ambaye ni stranger anaingia katika nchi yetu na kisha baadaye anafanya namna gani? Kisha baadaye huyu mtu anawekwa kuwa mkubwa wetu. Wakaanza kutafuta sababu za kumshtaki Danieli, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu. Shika hiyo point, kwa maana Danieli alikuwa mwaminifu. Amina sana, nafurahia. Danieli alikuwa mwaminifu, na ndiposa tunaona ya kwamba hakuonekana na kosa lolote. Alikuwa mwaminifu wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake. Aya 5, ndipo wale wakasema hatutapata sababu. Yaani baada ya wao kujaribu kutafuta visingizio, kujaribu kumtafuta kwa rushwa, ongo, Danieli haonekani pale. Sikia, ukumbuke Danieli yule Danieli wa leo ni mimi na wewe ambao tunastahili kuwa waaminifu kwa Mungu. Tunapoingia katika ofisi tukiwa tunafanya kazi kama Wakristo, tusimame kama Danieli. Sikiliza, tunaendelea kusema sasa, kwa sababu ya kwamba ndipo wale watu wakasema hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Oh, okay. Kumbe ilikuwa watafute kwa Mungu wake, maana hakuna kosa. Leo hii wacha nikwambie, nataka niseme hii ni ya uchungu sana. Wakati mwingi mtu akiwa mtu muungwana na amesimama, watu wengi hutafuta visingizio. Watu wengi hujaribu kutafuta visingizio. Hata Wakristo wale ambao ni fugufugu wanatafuta visingizio, lakini Mkristo atasimama hata kama maisha yamo hatarini, atasimama kwa ukweli mpaka Kristo atukuzwe, hata kama ni kifo, asimame katika kweli, maana Kristo atakaporudi kuna ushindi na sifa. Na ukumbuke hivi, kweli inaishi, ukweli unadumu, uongo haudumu na uendi mbali. Na kama una jambo unataka kumsingizia mtu, jihadhari sana na kuonya, usijaribu kumsingizia mtu jambo, ni hatari sana. Naenda kusoma Biblia Takatifu. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na manaibu yaani hao ni watu ambao ukisikiliza hapo, hao ni watu wenye vyeo mbalimbali, hao ni watu ambao ni wasomi.
Au ni watu madiwani, watu wanasiasa wakubwa wakubwa na waliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Atatupwa katika tundu la simba. Watu ni wakora, wamefaa fanya shauri, lakini shauri kubwa ni kumutega mtumishi wa Mungu Danieli aliyekuwa mwaminifu, ya kwamba atawekwa katika tundu la simba, tundu la simba, shimo ya simba, ya simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Umedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Oh. Basi mfalme, nitazungumzia hiyo kidogo. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika jumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu wao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kuishi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu yeyote awaye au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ewe mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Kumbe sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika, sheria hiyo ipo hata kwa sasa. Mfano, nataka nikurudishe kidogo katika nchi yetu ya Kenya. Sheria ya Wamedi na Wajemi ipo ulimwenguni na hata katika nchi yetu ya Kenya sheria hiyo ipo. Mfano, nakumbuka wakati kulipokuwa na ghasia mwaka 2007 2008, baada ya uchaguzi kufanyika, nchi ya Kenya ilikuwa imefanya mkataba na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, mkirejesta ama mkijiandikisha pale, kujitoa ni ngumu. Wakati ikawa viongozi wa Kenya wamechaguliwa ya kwamba wale ambao walionekana mstari wa mbele na kuchochea mawazo ya watu kupigana, ikawa ya kwamba wachukuliwe katika koti ya kimataifa ambaye ni Hague. Tulipoangalia pale walipowachukua wachukuliwe, wakajaribu kusema kwamba Kenya tujitoe ndiposa tusielekee pale. Wakaambiwa ukishajiandikisha, sheria ya Umoja wa Mataifa haibadiliki, haiwezi badilika. Na ndiposa unaona baadaye wakaondoa kwamba haibadiliki. Hivyo sheria ya Umedi na Wajemi ipo hata kwa sasa. Kumbuka hivi tuliposoma Mhubiri 1:9, yaliyokuwepo yatakuwepo, yaliyopo sasa yalikuwapo. Ina maana ni historia ya mambo yaliyokuwapo na yaliyopo. Hivyo hakuna kitu kigeni kinatendeka chini ya jua ama chini ya mbingu hata kwa sasa. Hivyo sheria ya Wamedi na Wajemi ipo hata kwa sasa, lakini iko katika mataifa ya UN na tunaendelea kuongoza, tuko kwayo ambayo tulipo naswa ndani hatuwezi epuka, na sheria hizo ndio zinaleta sheria za kimataifa hasa kwa nchi ya Kenya. Hata sheria tulizo nazo tuko chini ya uongozi wa Marekani ikitumia Umoja wa Mataifa, lakini nyuma yake, ndani ya siri iliyopo ndani yake ni Rumi ya kipapa ndiko ndani yake. Nataka nikufungue macho ndio uelewe. Behind the series, Rumi ni inaongoza. Na ndipo sasa unaona kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi, Wamedi na Wajemi ilikuwa ibadiliki, iliyokuwa inaongozwa na Dario Na Koreshi, sheria yao ilikuwa ibadilike. Lakini Danieli alikuwa akiomba kila wakati. Kumbuka wameamua kumsingizia, na ndiposa Danieli akawa mtu wa maombi, akaishi kwa maombi kila wakati. Na ndiposa tunapoangalia katika Biblia tunagundua ya kwamba Danieli anasimama kwa uaminifu, na ndiposa sifa zinamiminika kuliko wengine. Kwa nini? Danieli alisimama katika kweli na akasimama na Mungu wake. Haijalishi alikuwa katika ofisi, haijalishi alikuwa kwa mamlaka aina gani, akampatia Mungu sifa, akampatia Mungu utukufu siku zote za maisha yake. Leo hii nataka nikuchallenge kabla sijaendelea mbali sana. Nataka nikupe tu changamoto hii. Wewe ukiwa Mkristo katika ofisi, ukiwa Mkristo kwa kazi yote unaoifanya, je, wewe ni mwaminifu? Je, wewe unapofanya kazi Mungu anatukuzwa, au unapoonekana wanasema huyu ni yule wa hongo, huyu ni yule wa rushwa, huyu ni wale wa mambo mengi? Hapana, ni ombi langu, unapofanya kazi usalie kuwa mwaminifu kwa Mungu siku zote za maisha yako. Ukiwa wewe ni mtumishi, ikiwa ni Mkristo, Ukristo izalie katika maisha yako siku zote. Usijaribu kufanya Ukristo na kuchanganya na udunia na ulimwengu. Ni maombi yangu kila wakati, rafiki yangu, usimame na Mungu, kisha baadaye Mungu atukuzwe siku zote kama Danieli. Kumbuka, Danieli wa leo ni mimi na wewe. Inatuhitaji tusimame katika uaminifu. Ningependa kusihi Wakristo, kama unaitwa kwa jina la Mkristo na unafanya kazi ya serikali, kuwa mwaminifu kama Danieli. Kuwa mwaminifu kama Danieli, jina la Mungu litukuzwe. Na cha ajabu, unapoendelea, Danieli alipopatikana, walienda wakaripoti kwa mfalme. Waliporipoti, maneno ikabadilika. Maneno ilipobadilika, nini ilikuwa? Oh, ni nini ilifanyika? Kilichofanyika ni kwamba mtumishi wa Mungu akawekwa. Unajua kwa nini? Ilikuwa wamwabudu kwa siku 30. Biblia inasema kwa siku 30 ilikuwa wamwabudu, wapige magoti mbele ya Dario kumpa utukufu. Lakini wacha nikwambie kile kilichofanyika. Danieli alikuwa amekumbuka Mungu wake katika kitabu cha Exodus. Alikuwa amesoma sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahia sheria za Mungu alikuwa amesoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya yake ya 4. Alikuwa amesoma ndiye akaelewa, akajua Mungu wake hakuna kusujudia na kupigia mwanadamu magoti. Sikia Danieli, kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya yake ya 4. Biblia inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawabatiza wana na maovu ya baba zao hata kisasi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Aya ya 3, kuna aya ya 3, amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Number 1, ilieleweka kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Danieli alielewa asiwe na miungu mingine ila Mungu aliye mbinguni. Kumbe alijua Mungu ndiye anayestahili kupigwa magoti na kupewa sifa. Ndiposa Danieli akakataa kumsujudia mwanadamu na kupiga magoti. Oh, rafiki yangu sikiliza, angalia hii maneno. Kumbe Danieli alipokuwa akiangalia, alikumbuka sheria ya Bwana ya kwamba usimsujudie mungu mwingine, usiwe na miungu mingine, na usipigie, usivisujudie na kupiga magoti. Biblia imepiga marufuku, na ndiposa akasalia kuwa mwaminifu. Akaamua ni heri, Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba ni heri hata kazi ikwishe, lakini asimame na Mungu wake. Ni mara ngapi umesimama na Mungu licha ya changamoto? Ni mara ngapi? Yaani uaminifu, haijalishi matokeo ni aina gani, usalie mwaminifu kwa Mungu siku zote za maisha yako. Danieli alisalia kuwa mwaminifu siku zote za maisha yake, haijalishi kwamba changamoto zilikuwa mingi. Danieli akasalia kuwa mwaminifu na akamtukuza Mungu siku zote za maisha yake. Rafiki yangu, leo hii nakuuliza tu na kwa upole, je, wewe umekuwa mwaminifu?
Wakati mwingine umekwama ama umesimama na Mungu mpaka watu wanatamani sehemu yako, mpaka inafikia unasingiziwa. Na kitu ambacho inanishangaza, wasingiziaji wengi unapata hata wengine ni watu wanajiita Wakristo na wanaenda kwa kanisa, wanajiita Wakristo, lakini ndani yao wako na tamaa, wako na vitu ambavyo ni tofauti, vitu ambavyo vimewazuia na Mungu wao. Ni ombi langu ya kwamba rafiki yangu, sikiliza, usimame na Mungu kwa mwaminifu. Na ndiposa siku moja hii inanikumbusha, ukisoma kitabu cha Esther sura ya 3, Esther sura ya 3, unasoma unakutana na mwanaume mmoja anayeitwa Haman na kuna mwingine anaitwa Mordekai. Mordekai, tukiangalia katika Biblia tunapata ya kwamba Mordekai alikuwa ni Myahudi, na Mordekai akiwa Myahudi, Haman akiwa naye akiwa hajui Mungu wa ukweli, ikawa ya kwamba alipoinuliwa na kupewa mfalme Ahasuero alipomuinua, ikawa Haman akatoa sheria ya kwamba haabudiwe, apigiwe magoti. Ja ajabu, mtu aliyekataa na kupinga kupiga magoti alikuwa ni Haman. Ukisoma sura ya 3 ukiteremka, Haman akakataa. Hiyo ni kitabu cha Esther sura ya 3. Haman akasema, mimi ni Myahudi. Sikia. Mimi ni Myahudi, siwezi kupiga magoti mbele ya kiumbe kingine ila kwa Mungu wangu. Kumbe Hamani pia alikuwa amesoma sheria ya Bwana, akasema ya kwamba siwezi piga magoti kwa mwanadamu, nitampigia Bwana Mungu wangu magoti. Na ndiposa Mordekai akajikuta kwa shida mpaka ikawa ya kwamba Mordekai ikawa ya kwamba anyongwe na amalize maisha yake. Lakini sikiliza rafiki yangu, Mordekai badala ya kunyongwa, kuna kitu ambayo inafanyika. Mordekai akaingia kwa maombi, lakini kumbuka kuna siri. Ukiteremka kwenda chini, kulikuwa na mwanadada ambaye alikuwa ameolewa na mfalme pale. Mwanadada huyu alikuwa anaitwa Esther. Sikia, Esther alikuwa ameolewa na hawakujua kwamba alikuwa Myahudi. Lakini Mordekai alipojua kulikuwa na uhusiano kati ya Mordekai na Esther. Maana Mordekai alikuwa mjomba wa Esther. Tunaangalia katika Biblia, ndio Mordekai akamwambia sasa kile ambacho utafanya ni wewe unastahili kuongea pamoja na nini? Uongee na mfalme ndiposa Wayahudi tupate kuishi. Ndiposa Esther kwa maombi akaambia Wayahudi, funga, nendeni mfunge na kuomba, ndiposa nami nizungumze na mfalme. Wakati mwingine Mkristo, ni mara ngapi ukiwa katika una influence kubwa ama una cheo kilicho na mvuto unaweza tumia kwa ajili ya ibada. Wapendwa, ibada ya Mungu haiwezi ikabadilika siku zote. Mungu abadiliki. Mfano kwa sasa kipindi cha corona kimebadilisha maneno, ibada imebadilishwa. Mungu hawezi kubadilika, haijalishi mambo ni namna gani. Mungu atapakia kuwa Mungu siku zote. Vile Danieli alisimama na Mungu wake, na sisi wa Kristo pia tuchukue nafasi na kusimama na Mungu wetu, kisha baadaye kuwe na ushindi katika maisha haya na katika mbingu ijao. Mungu azidi kupata sifa tunapoendelea kutumika katika dunia hii ya dhambi. Danieli mpendwa hakubadilisha ibada ya Mungu wake. Mfano, na ndiposa nikasema kwamba mfano hata kama korona imeingia, imebadilisha maneno mengi kwa wingi na kwa haraka sana. Shetani huenda akatumia hii mbinu kwa ajili ya kubadilisha hata ibada. Mfano, nimesikia kwamba nimejaribu kwamba ibada ya masaa 2, na Biblia inasema vizuri kwamba itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa. Ukisoma mambo ya Walawi 23:32, kustarehe kabisa tangu jioni hata jioni, masaa 2 utakuwa unapumzika sabato gani? Ukora, tutakuwa tumerudi katika ibada ya kipagani ya zama za giza, ibada ambayo ilikuwa inaitwa kidini lakini ya upagani, ibada ya Kirumi. Rumi ya kipapa, itakuwa tumerudi katika ibada mbovu. Rafiki yangu fikiria, wazungu wanasema when the deal is too good, think it twice. So wakati, kwa upande yangu mimi, kuna hatari mbele kwa ibada ya watu wa Mungu. Ingelikuwa heri hata watu waendelee na home churches, ingekuwa vizuri, lakini wafanye ibada ambayo inastahili vile Mungu anataka na kulingana na maandiko. Danieli hakubadilika.
Licha ya kwamba kulikuwa na situation iliyokuja, Danieli hakubadilika, badala yake alisimama na ukweli siku zote. Je, wewe Mkristo utasimama katika ukweli? Ni ombi langu Mungu atusaidie sana, maana dunia mahali inaelekea si kuzuri, inaelekea, inaendelea, shetani anaendelea kupanga, dunia inajipanga, shetani anajipanga kuhusu ulimwengu mpya, new world order ndio tunaelekea, na kuna hatari. Pasipo kusoma hatuwezi tukaelewa, tutafikiri mambo ni salama, lakini sio salama. Kila kitu imeharibika. Na ndiposa ninakuomba rafiki yangu, uwe msomi wa maandiko na roho ya unabii, utakuwa mshindi. Siri peke yake ni kukuwa msomi wa Biblia na roho ya unabii, kuna ushindi mbele. Lakini pasipokuwa msomi utakuwa umejenga kwenye mwamba, yaani utamani, utakuwa umejenga kwenye mchanga wala si kwenye mwamba. Kwa njia nyingine, utajenga kwa upande wa adui ambaye ni shetani, badala ya kujenga kwa upande wa rafiki mkubwa na mwamba mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Wapendwa, ninapojaribu kuangalia maisha ya Danieli hayakuwa hivi hivi. Danieli akakataa kumsujudia Mungu. Kwa nini maneno ya Danieli anakataa? Danieli alielewa maneno haya katika kitabu cha Zaburi 95. Zaburi 95 aya yake ya 6, Psalms 95 verse 6. Sikia rafiki yangu, fuatana na mimi pole pole uelewe. Zaburi 95 aya yake ya 6. 95:6 inasema hivi Biblia takatifu inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hivyo ina maana Danieli alijua wa kupigwa magoti ni Mungu peke yake, wa kusujudiwa ni Mungu peke yake, wala sio mfalme Dario. Na ndiposa ukiangalia katika Biblia tunagundua ya kwamba wakati Mordekai, ndio wakati tuliangalia katika kitabu cha Esther 3 tukiteremka yote pole pole, alipogundua kumekuwa kubaya, alijua msaada peke yake ni kwa Mungu. Kama vile Danieli alichukua muda wake na kuomba na kupiga magoti mara tatu kwa siku, mara tatu kwa siku anapiga magoti, madirisha yake akafunguliwa akielekea Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa nini? Yerusalemu kulikuwa ni kanisa. Kanisa ilikuwa ni nyumba ya sala ama nyumba ya maombi ambapo watu walikuwa wanaomba, na ndiposa akamulilia Mungu, Mungu akajibu maombi. Wakati unapokutana na changamoto, mpendwa, unatazama nani? Mutazame Kristo na kumupigia magoti peke yake. Na ndiposa Mordekai alielewa na kujua kwamba yule ambaye wa kupigwa magoti, wa kuabudiwa ni Mungu peke yake aliyeumba mbingu na nchi. Na ndiposa rafiki yangu leo hii na kuomba kwamba mwanadamu astahili kupiga magoti kwa vyovyote vile. Na ndiposa leo hii hata watu wanapotafuta makazi zao, unapata ya kwamba wanasahau Mungu kwa sababu ya mwanadamu. Danieli hakumwacha Mungu. Na ndiposa unaposoma Danieli 6 ukiteremka, Danieli walipompata anafanya, anapiga dua na kuomba na kusoma, kuna jambo ambalo liligundulika ni kwamba wakachukua habari kwa Dario. Walipochukua habari, habari gani walizochukua? Wakachukua habari kwa Dario ya kwamba kuna mtu ambaye amekaidi amri, na ni jamaa ambaye umeweka kazi hapa, ni huyu jamaa ambaye umeweka mkubwa wetu hapa. Danieli akashtakiwa, wakaandaa simba, simba wakaandaliwa, wakaachwa njaa, wakaachwa njaa ya kwamba ili Danieli akirushwa ndani aliwe, yote ambaye aliyekaidi amri aliwe na simba. Ni kitu ambacho ni ya kushangaza. Wakati simba wameandaliwa njaa, simba wamewekwa mle mtumishi wa Bwana Danieli, Mungu anafungua njia. Wakasahau katika Biblia, Biblia inasema Yesu ni simba wa Yuda. Mungu ndiye aliumba simba. Ingekuwaje wangevamia mtumishi wake? Sijiulize. Na kile kilichosaidia sana, research nyingine inaonyesha kilichosaidia sana simba wasiwale. Simba katika dunia tunayoishi wanaitwa carnivorous. Carnivorous ni wale wanyama wanaokula wanyama wenzao. Maana Danieli hakuwa anakula nyama. Sasa ikabidi pale katika Biblia tunapata kwamba tukielewa Danieli alikuwa ameishi akikula mboga za miche. Danieli alikuwa ameishi akikula matunda. Na ndiposa simba wanapokaribia wakisikia, ai, huyu mtu ni saga, managu na vitu zingine, vitu mzuri mzuri, Wakaelewa ya kwamba hapa hakuna nyama. Ndiposa mtumishi wa Mungu akasimama kwa uwezo wa jina la Yesu. Kuna ushindi tukimtegemea Yesu. Kuna ushindi tukimtegemea Yesu. Na ndiposa leo hii wapendwa, jichunguze sana katika ibada yako unayoifanya. Jichunguze, je, wewe unamwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi? Na ndiposa mimi nasema hata iko Mungu ambaye tunayemwabudu si moja. Wahindi wanaabudu Mungu ng'ombe. Sasa tunaabudu Mungu moja namna gani? Waislamu hawakubaliani na Mungu wa kweli. Unaniambia tunaabudu Mungu moja tangu lini? Wengine wanaenda ibada ya wana hao kwa kanisa, na Mungu anasema ibada ifanyike kwa siku nzima. Unaniambia ni Mungu mmoja tunaabudu tangu lini? Ukristo hatuwezi changanya na mambo ya dunia. Na ndiposa wapendwa, pia anasema tu kwa kinywa cha upana ya kwamba korona isije ikatenganisha ibada ya Mungu ya kweli na kile ambacho tunastahili kufanya kulingana na maandiko. Mungu atujalie neema yake, tusimame kulingana na maandiko vile inavyoenda, tusije tukafuata upepo mbaya ambayo huenda wakati mwingine ukatuelekeza mahali pengine. Niliposikia ibada ya masaa 2 na watu 15, sipingi ya kwamba kuweka distance ni mbaya, lakini sasa watu 15, hebu fikiria watu wangapi itakuwa, watu wangapi kanisa? Ene Mungu atujalie neema, tuombe sana Mungu ashikilie janga hili, ibada yake ikiwezekana irudi kwa mapenzi yake, tutalisifu jina lake na kulitukuza. Ikiwezekana watu waendelee na home churches, ni ombi langu ya kwamba watu waendelee na kujifundisha, itakuwa muhimu. Tutajiandaa katika ujio wa Bwana na kwa mara ya pili. Ni muhimu sana kwangu mimi na wewe kuzidi kukaa pamoja na Mungu. Na ndiposa leo hii nataka tu nikuonye, ninapoingia kwa mafungo haya katika Biblia, ukienda mahali upate mwanadamu anapigiwa magoti, toroka hapo, hata hakuna kanisa. Danieli akasema hawezi pigia mwanaume mwingine magoti, akasimama kwa ukweli, na ndiposa akasimama akawekwa tu kwenye tundu la simba. Tundu la simba, tundu la simba si mchezo, ilikuwa liwe, lakini badala yake simba wakakuwa marafiki. What a friend we have in Jesus. Sikia, yaani ni kwamba simba wakawa marafiki wa Danieli, wakamzingira vizuri mpaka kesho asubuhi. Mfalme hakulala usingizi, maana alielewa aliyerushwa pale ndani ni mtumishi wa Mungu. Akakuja akasema, hey, Danieli. Na Danieli akajibu, mfalme uishi milele. Kwa sababu gani? Je, Mungu wako amekulinda? Akasema naam. Mfalme uishi milele. Ndiyo, Mungu amemlinda. Na ndiposa wale waliofanya hizi mitego zote, sikia kitu kilichofanyika. Waliofanya mitego zote, zamu yao ikafika. Zamu gani ilifika? Zamu yao ilifika ni gani? Zamu iliyofika ni kwamba waweze kufika sasa na wao warushwe ndani. Ikawa maana Danieli alisurvive, wao waingishwe ndani. Walipoingishwa, masimba walikamatia juu pap, na wakakula wakamaliza. Juu kwanza, jambo la kwanza, watu wao hawakutunza afya. Walikuwa wanafagilia vyakula mbaya mbaya, ndio maana simba wakapata chakula cha nyama hapo wakazungumza. Na ndiposa ninakuhimiza tu ukiwa mtumishi wa Bwana, jaribu hata kama uko na tamaa na jaribu kuingia katika vyakula vya asili. Na ndiposa katika channel yetu tunazidi kufundisha afya. Fundisho la afya ni muhimu sana. Na ndiposa unabii na afya inashikana. Danieli akiwa nabii akaweza kuwa mshindi. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliweza kutunza afya na ikamsaidia kuelewa maandiko. Ndiposa tena nikikurudisha katika kitabu cha Esther ile sura ya 3 ukiteremka, Esther walipoingia katika maombi, Wayahudi walipoingia na kuomba na kuvaa magunia, ushindi ikaonekana, Mungu akajibu maombi. Akajibu maombi kwa njia gani? Kila ambacho kilikuwa kimeandaliwa, mtego wa shetani ulikuwa umeandaliwa na Hamani amumalize Mordekai. Mordekai akanyonga badala ya Hamani kwa kifupi. Na ndiposa Mungu atasimama na watu wake. Na nataka niwaambie, ukiwa mtumishi wa Mungu, mambo ni mengi ya kusingiziwa, utasingiziwa. Mengi yasiyo ya kweli yatasemwa, utapakwa aina za matope. Na ndiposa hata watumishi wa Mungu hata kwa sasa wengine watapakwa matope kwa sababu ya kusimama katika kweli na kumfanyia Mungu. Kitu ambacho ni muhimu wapendwa, salia kuwa mwaminifu, haijalishi lolote. Kumbuka Yusufu, nataka nikupatie mifano rahisi katika maandiko. Yusufu anawekelewa ya kwamba amelala na mke ambaye anataka Yusufu.
Anasema kwamba amelala na yeye, lakini uongo mtupu. Na ndiposa anaweka nani kwenye gereza. Watu wa Mungu walikufa kwa sababu ya kusingiziwa. Hata kwa sasa watu wa Mungu watakaosimama katika kweli watawekelewa katika kila aina na aina ya uchafu, watawekelewa kitu ambacho ni cha ajabu. Mungu atasimama na wao, na haijalishi matokeo namna, hata kifo, tusimame kwa ukweli mpaka Yesu arudi mara ya pili. Dalila akasimama, Mungu akumwacha akasema. Kuna wale wengine hata Mungu aliruhusu wapumzike, kama akina Yohana wakakata vichwa kwa sababu ya kusema kweli. Licha ya kwamba kulikuwa na usingiziaji, Mungu aliruhusu wapumzike. Wapendwa, angalia watu wengine, kama ukisoma Wafalme Naboth. Naboth ananyang'anywa shamba na mfalme, lakini ni kwamba na mfalme Ahabu kupitia mwanamke anamalizwa, anauawa kwa sababu ya ukweli. Wapendwa, tusimama katika kweli, na ndiposa kitabu cha Yohana 32 aya yake ya samani, Yohana 8:32, Yohana sura ya 8 aya yake 32. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kumbuka kweli ni nani? Yohana 14 aya yake ya 6, Biblia inasema kwamba Yesu akamjibu akasema, akamwambia ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kumbe kweli ni Yesu na kweli pia ni neno. Kivipi? Kitabu ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Yohana 17:17, Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Ni kusimama na neno, hatusimami na watu, tusimama na neno, na bila shaka kuna ushindi. Na ndiposa nikakwambia hivi, ukiingia mahali kwa ibada uone mtu anapigwa magoti, toroka, maana Yesu hayuko hapo, ni kiumbe ambaye ni mwanadamu. Hizi ni ibada za kipagani zilizokuwa zinafanywa na wapagani, wala sio watu wa Mungu, kina Amani, mpaka ndio wakamalizwa kwa sababu ya ukweli. Na ndiposa unaona Biblia inasema kwamba njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hiyo ni Zaburi ambayo tulisoma 95 aya ya 6, tupige magoti mbele za Bwana. Ni ombi langu rafiki yangu ya kwamba maisha ya Danieli bado wakati wa sasa tuko na Danieli. Mimi kitu ninachoamini, Danieli wa sasa wapo waaminifu, ambaye changamoto zitakuja watasimama kitete mbele za Bwana, haijalishi matokeo yatakuwa namna gani. Kumbuka Shadraka, na Meshaki na Abednego tulipojifundisha sura ya 3, hata kama matokeo ilikuwa ni kuingizwa ndani ya tanuri ya moto, walikataa kuisujudia sanamu, wakasimama na Mungu siku zote. Ni wakati gani unasimama na Mungu? Ni wakati gani ausimame na jinsi ambavyo Biblia inavyosema? Wapendwa, ni maombi yangu na matamanio yangu ya kwamba tupate kufanya kile ambacho Yesu anataka na Yesu anahitaji. Mfano, turudi katika Biblia tuangalie katika kitabu cha Luka sura ya 4. Nataka nikuonyeshe Mwokozi wetu. Mwokozi wetu anapojaribiwa na mjaribu, Mwokozi kuna mambo anayoyafanya. Katika kitabu cha Luka sura ya 4 aya yake ya 8. Nataka tuangalie aya yake ya 8. Kitabu cha Luka sura ya 4 aya yake ya 8. Sura ya 4 Luka aya yake ya 8 ukiteremka mpaka 10, 11 pale. Nataka nikuonyeshe. Tusome katika Biblia Luka sura ya 4 yake ya 8 mpaka 11 pale inasema, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Wacha nianzie aya ya 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudia mbele yangu, yote yatakuwa kwako. Na ndipo sasa leo hii hata wanadada wetu wakitafuta kazi wanakutana na watu wakubwa, wanawaambia kazi utapata, lakini ila tu nilale na wewe ndiposa upate kazi. Wapendwa, watu wa Mungu wamefanyiwa madhihaka. Kama wewe ni mtu wa Mungu, kazi ikae, utukufu kwa jina la Yesu. Sikia, inaendelea kusema kwamba Yesu akamwambia, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sikiliza. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, Na ya kwamba wakulinde. Katika aya 10 Biblia imesema vizuri ya kwamba wapate kukulinda. Sikia, ni kwamba ni unafikia aya 10 pale. Kumbe Mungu mwenyewe hakutaka, Yesu mwenyewe akiwa duniani hakujaribu kusujudu. Leo hii wacha nikwambie, kuna wakati mmoja hata mitume walijaribu. Mtume Yohana akaonyesha mambo ya ajabu ajabu. Kitabu cha Ufunuo 19. Ufunuo 19:10, Biblia inasema hivi, nami nikaanguka mbele ya miguu yake. Ufunuo 19:10. Biblia inasema hivi, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Hivyo wakati baada ya Yohana wa Patmo kuonyesha maneno makuu, alitamani sana kumsujudia Gabrieli, lakini Gabrieli akamwambia, mimi ni mtumishi mwenzako, msujudie Mungu, maana msujudie Mungu, maana ushuhuda wa Mungu ndiyo roho ya unabii. Katika ibada zetu zote, ibada ya Wakristo wa kweli, lazima tumsujudie Mwenyezi Mungu, ndiposa tupate kusimama kitete na kwa ukweli vile Kristo anavyotaka. Kama mitume alipojaribu kumsujudia malaika akakataa. Wapendwa, sikiliza. Angalia hapa, siku moja, siku moja. Nataka nikuelekeze polepole. Nataka uangalie na kuelewa. Maana dunia imeisha na maneno haya yanafanyika hata kwa sasa. Angalia, tusafiri nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles. Matendo ya Mitume 10, aya yake 25 mpaka 26. Sikia. Inasema hivi Biblia, Matendo ya Mitume 10:25 mpaka 26 inasema hivi. Biblia, nianzie siku 24. Siku ya pili wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, ali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Kuna watu ambao wanapenda Injili mpaka wanaalika marafiki wapate kusikiza. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Sikia, Kornelio akaenda kulaki Petro, akamwangukia kwa miguu na akamsujudia. Kwa njia nyingine kusujudu, akasujudia Petro. Sikiliza vile vile inavyosema. Inaendelea kusema, lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Oh. Mimi ni mwanadamu. Petro anainua, Kornelio anamwambia, mimi ni mwanadamu mwenzako. Mitume hawakupigwa magoti. Nashangaa makanisa mengine kwa sasa, baadhi ya madhehebu washiriki wanapigia wahubiri magoti. Wanahubiri. Ukiona mahali unapigia mhubiri magoti, toroka, Yesu hayuko hapo. Ama mara moja tena kwa haraka, maana Kristo Yesu hayupo katika hiyo sehemu. Kristo hawezi kukaa katika mahala ambapo ibada za sanamu zinafanyika. Mfano, ukiangalia katika maandiko, kitabu cha Zaburi, Petro alikataa asipigwe magoti, ndiposa alimuinua Kornelio. Unaona malaika Gabrieli anayetumika sana katika maandiko anakataa asisujudie. Na je, kiumbe kinachokufa wakati wowote, kiumbe ambacho kinachoweza kukamatwa hata na hii corona na usafiri, unapigwa magoti kama nani? Hakuna vitu kama hiyo, hakuna. Tuweke kando, tumtazame Mwokozi. Mwokozi ndiye anastahili. Mfano, hata mtu anayeenda kwa kupiga, kufanya ibada za masanamu, Mungu amekataa, amepiga marufuku. Zaburi 115. Zaburi ni kitabu 115 kuanzia ya pili. Nateremka polepole, 115 kuanzia ya pili. Biblia inasema hivi, kwa nini mataifa kusema? Yaani, wacha nikuelezea. Kwa nini mataifa kusema? Tutaposema, kwa Biblia inaposema mataifa kusema, inaashiria watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao sio Wakristo. Ndio hiyo, ndio inamaanisha mataifa. Inasema kwamba, kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote Amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, zina vinywa lakini hazisemi. Mfano, nilipokuwa katika Rumi, kanisa la Kirumi, unaona kuna masanamu za Mariamu, masanamu za mitume ambao ni kinyume na maandiko, ambao sheria ya pili imepiga marufuku masanamu. Wapendwa, angalia hapa, inasema kwani mataifa kusema sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, zina vinywa lakini hazisemi. Yaani ukiangalia sanamu ina kinywa wala isemi. Zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja na kila mmoja anayezitumainia. Oh, kumbe masanamu, Mungu amepiga ibada marufuku masanamu. Na wacha nikusaidie leo inapoendelea kusema kwenda chini. Enyi Waisraeli, mtumainie Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Hivyo watu wa Mungu anayestahili kumtumainia ni Bwana Mungu. Ukipata mtu yote anajifanya mhubiri na anapigiwa magoti, toroka hapo. Yesu hayuko na huyo mhubiri. Hapana, Yesu alihama kitambo, alihama kitambo, kitambo, maana amechukua nafasi ya Yesu. Wapendwa, Mungu amepiga marufuku ibada ya sanamu, na ndiposa Wakorintho wa kwanza, ibada ya sanamu. Na nataka nirudie kwa uzuri. Ukienda kwa kanisa yoyote ama kwenye dhehebu lolote upate ibada ya masanamu pale, toroka, maana Yesu hayuko pale. Jambo lingine la pili, ukipata mahali ambapo mhubiri anapigiwa magoti, toroka, maana Yesu hayupo pale. Wewe mwenyewe huenda labda rafiki yangu, ni kwa ajili ya manufaa yako, kwa ajili ya kumfahamu Mungu. Wakorintho, safiri nami kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:14, ndio tusikie Mungu anasemaje. Swali, Mungu anasemaje kuhusu ibada ya masanamu? Ibada ya masanamu. Ngoja, hii inazungumzia tu kipengele kidogo tu kwa sababu ya Danieli, lakini sikiliza, takuja kuizungumzia kwa upana tukiingia ndani kuelekea mbele katika episodes zetu zingine. Upcoming series mingi tutazungumza kwa undani na kuchambua Biblia pole pole na taratibu, maana tutashughulikia unabii wa Biblia. 10:14 Wakorintho wa kwanza 10:14. Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Toroka ukiona sanamu kwa kanisa, toroka. Mfano vile kanisa la Kirumi la Katoliki, ukiona mfano yaani sanamu zozote kama Katoliki na zingine na madhehebu zingine zilizo na masanamu, utoroka kwa jina la Yesu, maana Yesu hayupo hapo. Sheria namba 2, commandment namba, ndio maana kwa katekisimu amri namba 2 haimpo. Kwa sababu gani? Imepiga marufuku ibada ya kusujudia watu na pia ya kupiga masanamu imepiga marufuku. Rafiki yangu sikiliza, ni muhimu kwako wewe kufuata masharti kile ambacho Yesu anavyosema. Na ndiposa Yesu anasema kwamba kutii ni bora kuliko kutoa kafara. Hiyo ni Samueli wa kwanza, ninanukuu Samueli wa kwanza 15:22, na kwamba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu ama kafara. Hivyo kutii kile ambacho Mungu anasema katika Biblia ni muhimu zaidi kuliko chochote. Na ndiposa anasema vizuri, amesema vizuri kwamba kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni wapenzi wangu. Mungu anasema kwa kutusihi, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Tukimbie ibada ya sanamu. Kwa nini? Ukiona sanamu, Yesu hayuko pale. Na ndiposa wapendwa, Mungu anatuonya kwamba tukimbie ibada kama hizo, tumupigie magoti yeye peke yake, wala si wanadamu. Turudi katika Biblia na kuchunguza zaidi. Tuangalie katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya pili, ya pili ya Wafilipi 2:9 mpaka 11. Wafilipi 2:9 mpaka 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo Kila jina, jina lipitalo kila jina, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sikia, inaendelea kuweka vizuri ya kwamba inaanzia 9, samahani. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe. Sikia, ila kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe. Ila kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe. Tunastahili kupiga magoti mbele ya nani? Mbele ya Kristo, maana ni kwa jina lake peke yake kila goti lipigwe. Mpendwa rafiki yangu, wakati mwingine umekutana na changamoto katika ibada, wakati mwingine umekutana na changamoto moja ama nyingine katika ibada. Yesu anasema kwamba tupige magoti mbele zake peke yake. Ukipiga magoti mbele ya mwanadamu, hiyo inaitwa kwa Biblia kwa lugha rahisi makufuru. Makufuru ni kutenda kinyume na jinsi isivyostahili, yaani kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Mungu amekataa. Ndio maana nakuomba leo hii rafiki yangu, tuchukue wakati mwingi kwa kuelewa. Huenda umekuwa ukipiga pasipo kujua, lakini Yesu leo hii anakuita, maana umejua anataka ubadilike kwa uwezo wa jina lake. Anataka ubadilike na kufuata kile ambacho kinasalia kwake na kufuata kile ambacho anataka tufuate. Yesu Kristo ni yeye. Kumbuka Yesu Kristo hawezi badilika. Waibrania 13 aya yake ya 8, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hawezi kubadilika. Yesu hawezi kubadilika kwa kila jambo. Hivyo kwa kila jambo tunalolifanya tuhakikisha kwamba Yesu anapewa nafasi kubwa maishani. Tuhakikisha kwamba kila hatua tunayoipiga utukufu iwe ni kwa jina la Yesu Kristo siku zote. Pendwa, hebu jiulize wakati mwingine, je, unampatia Mungu sifa? Wakati mwingine, je, unafanya kile ambacho kinampendeza Mungu? Ni ombi yangu ya kwamba kwa kila ambacho tunachokitenda ama kwa kila chochote tunachotenda, wacha utukufu na sifa siwe ni kwa Mwenyezi Mungu. Ni ombi langu kwa kila jambo tutembee na Mungu, tuende pamoja naye. Wapendwa, iwe kulingana na maisha ya Danieli, Danieli ambaye ni wa leo na sasa, Yesu anatuhitaji tumwendee. Yesu anasema katika kitabu, huenda umekuwa ukifanya pasipo kujua, kitabu cha Mathayo 11:28 inasema kwamba njooni kwangu. Yesu anaita kwa upole, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa, nami nitawapa pumziko. Njooni kwangu na kuleta mizigo zenu, anatupatia pumziko. Wapendwa, ni ombi langu ya kwamba tupate kufanya na kufanya pumziko. Na zaidi ya yote wapendwa, unapoendelea kufuatana na msururu wa mafundisho haya, na kualika, nambari ya simu iko pale, jaribu kutembea pamoja nasi. Unapoendelea kuangalia, tuangalie nambari ya simu iko mahali pale, tuangalie maneno, tupate kuangalia, tupate kufaidika, tuamini na tupate kuelekea mbele na tupate kuomba. Asante Baba yetu, tulikuse siku zote. Nena.